Yaani brother, mimi hata sielewi. Ulionikataza ndio yale yale yamejirudia.
Tulia basi.
Sawa. Kaka, leo nimepata mwanamke. Alivyoingia ndani,
Punguza sauti watu wakakusikia basi. Tuko hapo kwenye halaiki ya watu.
Sasa ndio nikaingia naye ndani nikamlazimisha. Amekufa.
Basi tulia basi, relax.
Eh?
Twende kwako.
Ah, hapana.
Kwa mimi nakubembeleza na kukusaidia matatizo yako na kubembeleza. Basi baki.
Ah, sawa tena.
Wewe umekufa kweli wewe?
Eh, amekufa huyo.
Sasa ndugu yangu unaenda kutembea na mwanamke vya ajabu hivi.
Kaka, wewe unajua wewe mwenyewe, yaani mtu ukizidiwa hapo hapo.
Sasa wewe mwanamke wa ajabu ndugu yangu. Sasa sikia. Hii ni kesi. Huyu tunamviringisha, tunaenda kumtupa.
Sawa, yani vyovyote utakavyoamua kaka, mimi nakuruhusu.
Utakuza wewe.
Nisaidie sasa.
Sikia. Huyu tunamtupa. Kwa sababu ikibaki hapa hii ni kesi.
Eh.
Usikonde. Siku nyingine. Yaani bora ufungwe ndugu yangu hata kwa mwanamke anayeelewa, sio vitu vya ajabu kama. Mbele nyuma ni wake, mbele ni wake.